Dada aligundua boyfriend wake anaishi na rafiki yake wa karibu. Alijikaza asionekane ameumia. Akamuingiza ndani rafiki yake aliyekuwa ananuka pombe na anayumba kichizi. Alimwambia mpenzi wake asimame nje. Boyfriend wake amekuwa ndio sababu ya yeye na rafiki yake kugombana mara kwa mara. Miaka kadhaa iliyopita, Ana alishuhudia boyfriend wake akimkisi rafiki yake wa karibu. Kwa kuwa mahusiano yake na rafiki yake wa karibu yalikuwa na umuhimu kuliko mahusiano yake na boyfriend wake, Ana aliamua kuondoka kimya kimya. Alijifanya hajui chochote kinachoendelea. Upole wa Ana ulimfanya rafiki yake ampande kichwani.
Nimekwambia nahamia jijini Seoul na boyfriend wangu. Unajifanya umeumia, kumbe kimoyomoyo unafurahi ili nikuachie boyfriend wako. Boyfriend wako ananipenda mimi kuliko wewe.
Ana hakujibu kitu, akaondoka kwa hasira. Baada ya Ana kuondoka, Ruti alijutia maneno makali aliyomwambia rafiki yake wa karibu. Kuanzia siku hiyo urafiki wao ukawa umefika mwisho. Baada ya usiku ule, Ana na Ruth walinuniana kwa miaka mingi sana bila kuongea. Miaka kadhaa baadaye, Ruti akawa mtu wa mauzo, Ana akawa mwalimu. Siku moja boyfriend wake Ana kwenye misele hapa na pale alikutana na Ruti. Walikaa chini wakapiga stori mbili tatu. Jackie akagundua Ruti bado anavaa cheni ambayo alimpa kama zawadi zamani. Wakati wanapiga stori za hapa na pale, Ruti alimwambia Jackie kwamba yuko kwenye mahusiano na hivi karibuni yeye na boyfriend wake watahamia nchi za nje. Wakati wanaagana, Ruti alimwambia Jackie, naomba msalimie sana Ana. Walisikia kishindo nje ya mgahawa, kulitokea ajali mbaya sana ya gari. Boyfriend wake Ruti alifariki kwa ajali. Ruti akawa amempoteza mwanaume aliyekuwa anamtegemea kwa kila kitu. Alilia kichizi. Boyfriend wake Ana alikuwa hapatikani hewani kwa siku kadhaa. Aliamua kusafiri hadi kwenye jiji analoishi boyfriend wake. Alishangaa kumkuta Ruti anaishi nyumbani kwa boyfriend wake. Ruti alimwambia baada ya kifo cha boyfriend wake alikuwa hana sehemu ya kuishi. Alimwambia alitapeliwa hela zake zote. Jackie akampokea ili aishi naye kwa muda. Ana alipoingia ndani ya nyumba ya Jackie aliona nguo za Ruti zimetapakaa kila kona.
Sidhani kama Ruti amekuja kuishi hapa kwa muda mfupi.
Baada ya kuona nguo kama zote, Ana alipaniki akamuuliza Ruti,
umewahi kulala na Jackie?
Ruti alijibu hapana. Ana hakusema kitu chochote, aliamua kuondoka kwenye nyumba ya boyfriend wake usiku ule ule. Ruti akarudisha cheni yake aliyopewa na Jackie, akamshukuru Jackie kwa kila kitu alichomtendea, akakusanya vilago vyake akaondoka. Usiku ule Jackie alijisemea, natakiwa nibadilike, natakiwa niwe mwanaume bora. Miezi kadhaa baadaye Jackie alisafiri hadi alipo Ana, akaenda kumwomba msamaha. Baada ya kulialia sana, Ana akamsamehe, akakubali kuolewa naye. Siku ya harusi Ana alikosa raha. Maneno makali aliyowahi kuambiwa na Ruti yalikuwa anajirudia rudia.
Boyfriend wako ananipenda mimi kuliko wewe.
Jackie alikuja kumchukua Ana ili waende kanisani akakuta ameshaondoka. Je, Jackie atafanya nini? Niambie kama unahitaji mwendelezo wa hii kitu hapo kwenye comment. Lakini kabla hujaondoka, hapo chini kuna movie ya huyu mshikaji ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujijua. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Story nzima iko hapo chini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako na bando ni la kwako, kwa hiyo sikupangii cha kufanya.